Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika wanawake bora walioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Fatima Zahra. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, khairu nisai alamina Maryam wa Asiya wa Khadija wa Fatima Zahra. Wanawake bora waliowahi kukanyaga katika ardhi hii ni wanne, ni Maryam binti Imran, mamake Isa alayhi salam, kadhalika ni Asiya binti Muzahim, mke wa Firaun, kadhalika Khadija binti Khuwailid, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanne ni Fatima Zahra, binti yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatima binti Rasulillah alizaliwa miaka 5 kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuchaguliwa kuwa mtume, na pindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika miaka 40, basi hapo Fatima alikuwa na umri wa miaka 5 na akawa amechaguliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu kuwa ndo mtume wa mwisho. Akawa yuko pamoja na babake na akawa ni mwenye kusimama na babake katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwozesha binti yake Fatima binamu yake Ali radhiyallahu anhu, na wakabahatika kupata watoto wanne, lakini wanaojulikana zaidi ni wawili, Al-Hasan na Al-Husain. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimlipa Fatima radhiyallahu anha kwa namna alivyokuwa amesimama na baba yake na kwa subra aliyokuwa nayo katika maisha yake na jinsi alivyokuwa akipendwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda sana binti yake Fatima, hasatan pindi ndugu zake wote walipokufa na mamake akafa, akabakia pekee duniani, hana mwingine katika familia yake isipokuwa mume wake na babake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kumpenda kiasi cha kuwa akitoka safari akija Madina alikuwa akianza na msikiti na kuswali raka mbili, kisha baada hapo moja kwa moja akienda kwa nyumba ya Fatima kumuona binti yake, kisha baada hapo alikuwa akienda kuwasalimia wake zake. Na walikuwa wakipendana mno kiasi cha kuwa Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha asema, kanat idha dakhalat alayhi qama ilayha fa akhadha biyadiha wa qabbalaha wa ajlasaha fi majlisihi. Na alikuwa anapomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam binti yake alikuwa akienuka na alikuwa akimsalimia na kumbusu na kuenuka na kumwambia kaa sehemu niliyokaa mimi. Kadhalika Fatima radhiyallahu anha akimwona babake ameingia katika kikao huenuka na akawa ni mwenye kumkumbatia babake na kumbusu na kumkalisha sehemu aliyokuwa akikaa. Na naam, Fatima binti Rasulillah alibahatika na watoto wake wawili wakachaguliwa kuwa ndo viongozi wa peponi, Al-Hasan na Al-Hussein. Familia hii ni katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Fatima alikuwa ni mke wa Ali radhiyallahu anhu, amir al-mu'minin, rabi'u khulafa ar-rashidin. Kadhalika alikuwa ni mama viongozi wawili wa peponi, Al-Hasan na Al-Hussein. Hao ndo wanawake bora walioumbwa na Mwenyezi Mungu kulingana na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawake bora waliokutembea katika ardhi hii na walioumbwa na Mwenyezi Mungu ni Maryam binti Imran, mamake Isa alaihi salam, na Asiya binti Muzahim, mke wa Firaun, kadhalika Khadija binti Khuwailid, mke wa kwanza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wa mwisho ni Fatima binti Rasulillah ambaye ndo binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ungana nami katika kipindi kijacho kufahamu zaidi juu ya Maryam binti Imran.